بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulikuwa tuendelea katika vikao vilivyopita babu ma jaa anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin. Mlango huu ataja al-Imam al-Mujaddid dalili katika Qur'an na Sunna kuwa sababu ya kukufuru wanadamu na kuacha kwao dini yao ya haki ambao ni ya Uislamu na Tauhid, sababu yake ni kupituka mipaka juu ya kuwaadhimisha watu wema. Tulisoma baadhi ya adilla huko nyuma, na leo biidhnillah taala tutaanza pale tulipoachia. Qala al-Imam al-Mujaddid rahimahullah: wa an Umar radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله أخرجاه. والحديث أخرجه البخاري وليس موجودا في صحيح مسلم كما قال المصنف رحمه الله. Hii hadith ipo katika Sahih al-Bukhari, haiko katika Sahih Muslim, kinyume na alivyotaja mwandishi akasema akhrajahu, yani al-Bukhari wa Muslim. Na hii ni katika amana ilmia kuwa wale walionukuu kitabu hiki hawakubadilisha kitu, vile vile alivyoandika mwenyewe ndio walivyoandika, kisha wakatoa tambihi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu al-Faruq al-Mulham huwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Qurashi al-Adawi, أمير المؤمنين وأفضل الصحابة بعد الصديق. أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه ndiye mbora katika masahaba baada ya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Umar radhiyallahu anhu ana manaqib mengi sana, ana fadhila nyingi sana zilizotajwa katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Istushhida fi Dhul-Hijja, Umar al-Khattab aliuawa shahidi katika mwezi kama huu tulioko ndani yake, katika mwezi kama huu wa Dhul-Hijja mwaka wa 23 baada ya Hijra, na aliyemuua ni Abu Lu'lu al-Majusi. Abu Lu'lu al-Majusi ndiye aliyemuua, ambaye leo Mashia wameweka mashhad yake, huenda wakamzuru wao, wamuita baba ashujaa, wafurahia kuwa alimuua Umar radhiallahu anhu arda. Kwa huwa washerehekea na kwenda kuzuru mashhad kama ile, si kuwa ni kaburi lake, ni mashhad tu wamejenga kuwa hii ni ya Abu Lu'lu al-Majusi, na kuwa wafurahikia kwa kumuua Umar radhiallahu anhu arda. Na sababu kubwa ni kuwa Umar ndiye sababu ya kuangusha daula ya Wafursi. Kisra aliangushwa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu arda wakati wa khilafa yake. Na hii ndiyo chuki kubwa ambayo wameibeba Wairani dhidi ya Umar radhiallahu anhu, wakiwa katika hali ya kwenda mbio ili kurejesha tena daula ya Fursi. Hizi mbio zote mnazoziona za mashia wanazokwenda ni kuwa wataka kurejesha daula ya Mafursi, lakini alhamdulillah kuna hadithi yatupa utulivu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni sahih. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha halaka Kisra fala Kisra ba'dahu, Kisra kishaangushwa hata simama tena Kisra mwingine baada yake. Kwa hata wakaenda mbio vipi, haiwezekani tena kurudi daula ya Furs. Hii ni ahadi ameizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Umar. Na lipi utalizungumza kuhusu Umar umalizie, ni marefu, lakini ndiye mpokezi wa hadithi. Sisi tuitaka hii hadithi hapa inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tutruni. Al-itra mujawazatu al-hadd fi al-madhi wal-kadhibu fihi, kupita mipaka katika kusifu ni itra, na kusema uongo katika kusifu. Kupita mipaka katika kusifu na kutia uongo katika zile sifa kwaitwa al-itra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tutruni, msipite mipaka katika kunisifu mimi mkatia na uongo ndani yake. Kama atrat an-nasara ibn Maryam, ay kama ghalat an-nasara fi Isa alayhi salam hatta idda'u fihi al-uluhiyya, kama walivyotupa mipaka manasara kwa Isa alayhi salatu wassalam mpaka kufikia kudai kuwa ana uungu, yani yeye ndiye Mungu wa kuabudiwa. Sifa walimpa wakati ya uongo ndani, wakatupa mipaka mpaka wakafikia huku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innama ana abdun, mimi ni mja wa Allah, ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, ay sifuni bidhalika kama wasafani bihi rabbi, na nyinyi pia mnipe sifa hiyo hiyo ambayo Mola wangu amenipa sifa hiyo. Sifa gani? Qala innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni kuwa mimi ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina. Hivi ndivyo alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha umma wake wampe sifa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na maana ya hadithi hii ijmalan, maana alhadith ijmalan, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tamdahuni fataghlu fi madhi kama ghalat an-nasara fi Isa alayhi salam fad'u fihi al-uluhiyya, msinisifu mimi mkatupa mipaka Mkapita mipaka katika kunisifu kama walivyofanya manasara kwa Isa alayhi salam, wakadai uungu kwake, kama alivyosema mmoja wao yule Busiri katika Burda, ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamim. Kisha akasema katika maneno ya kumsifu Mtume sallam, wa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, wa min ulumika ilm al-lawh wal qalam. Allahu akbar. Na hizi ni sifa ambazo anastahili kupewa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu beti hizi hizi lau kama utabadilisha useme kwa mfano, ya khaliq al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth al-hadith al-amimi, kisha ukamsifu Allah kwa kusema wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, itakuwa ni tauhid khalis. Maneno haya haya lau kama utayabadilisha kumsifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni tauhid khalis. Yani katika ukarimu wako ewe Mola wetu ni hii dunia na akhira. Dunia na akhira ni katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa. Wa inna lana lal akhirata wal ula, vyote ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi, na nani wa kumkimbilia ili aniepushe na shari, siwaka, isipokuwa wewe peke yako. Kwa hii sifa ikiwa utampatia Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni tauhid khalis. Ukisema wa inna min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, na katika ilmu yako si yote, ilmu ya lawh al-mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu, alipoiamrisha kalamu iandike. Kweli hii ni sehemu katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilmu ya Allah ni nyingi, haina mipaka. Sasa mtu amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa min ulumika, miongoni mwa ilmu yako ni ilmu ya lawh al-mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu. Yani wewe wayajua yote yaliyoko katika lawh al-mahfudh na yale yaliyoandikwa na kalamu. Tena hii si yote, yani ilmu yako yote la, hii min ulumika ni sehemu katika ilmu yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su'. Hajui ghaib Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hakuna anayejua ghaib mbinguni wala ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye peke yake ndiye anayejua ghaib subhanahu wa ta'ala. Vipi tena sifa kama hii apewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya ndiyo aliyokuwa akiyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haiwezekani amekataza jambo ambalo halitakuwa. Alikataza kwa sababu alijua Mtume sallallahu kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watakuwepo watu watafanya hivi. Mapema akawakataza. Inni la a'du an akuna 'abdan lillahi wa rasulan minhu. Mtume sallam aeleza kuwa mimi si zaidi ya kuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasifuni bidhalika, nisifuni mimi kwa sifa hii. Wala tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah, wala msininyanyue mimi juu ya kile cheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amenipa. Haya ndiyo yanamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiyo amri aliyowapa umma wake. Munasabatu alhadithi lilbab anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam naha 'anil ghuluwi fi haqqihi bi'ita'ihi shay'an min khasa'is ar-rububiyyah. Munasaba wa hii hadithi kutajwa katika mlango huu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupita mipaka, kufanya ghuluu kwa haki yake yeye, akapewa sehemu katika jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala.
Mimma yadullu ala tahrimi alghulu, na hii ni dalili ya wazi ya uharamu wa ghulu, kupita mipaka. Wa annahu yufdhi ila shirki kama afdha bin nasara fi haqqi Isa. Hili jambo lapelekea katika shirk wal iyadhu billah, kama vile lilivyopelekea manasara katika shirk walipotupa mipaka katika kumsifu Isa alayhi salatu wassalam. Na haya ni mambo yapo katika huu umma, wapo baadhi ya watu ambao wametupa mipaka katika haya, kama vile mmoja wao aliyesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waweza kumuomba na akakusaidia katika ile dhiki uliyokuwa nayo akiwa kaburini mwake. Wakahalalisha ili jambo la kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimuita mmoja au wawili atawasikia wote, atasema hata milioni 1 pia wakimuomba kwa pamoja Mtume sallallahu alayhi wasallam awasikia na atawasaidia, na yuwajua yote yani yanayofanyika, yuwasikia yale maombi yao na atawajibu. Haya maneno ameyazungumza Al-Jufri, haya maneno ameyazungumza Al-Jufri wazi wazi, sema hata lau kanu milioni, watu milioni wakimuomba kwa pamoja, basi na yeye atawaitikia yale maombi yao. Bimaana wakati huyu wamuomba yule wamuomba yule wamuomba, hatatiziki na zile sauti huyu waomba ama yule. Hili ni jambo ambalo ni khas kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kwa yeyote mwingine subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallam hajui chochote kinachoendelea katika huu umma baada ya kuondoka. Taibu, na dalili gani wewe unaisema hivyo? Ipo dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa innahu la yu'ta birijalin fayudaduna 'anil hawd faaqulu ashabi fayuqalu li innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Utakuja na watu watazuiwa kunywa maji katika haudh, sema hawa ni watu wangu. Nitaambiwa wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka, hujui wamezua nini hawa baada ya wewe kuondoka. Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak faaqulu suhqan suhqan lilladhina baddalu wa ghayyaru ba'di. Suhqan suhqan, kaombea maangamivu waswa wale ambao bu'dan bu'dan, na wakaimbali na waangamie wale ambao walibadilisha baada ya mimi kuondoka. Sasa wewe jiangalie, hiyo dini yako ndio ile aliyokuwa na Mtume sallam ama umbadilisha? Chunga hapo, usije ukawa katika wale ambao watazuiliwa kutokamana na kunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ambapo wasema kuwa mimi nitakuwa upande wa kulia wa Mtume sallam, wakija mawahabi nitamwambia hawa walikuwa wakupendi hawa, hawasomi maulidi hawa. Mwanzo omba Mungu pia wewe uwe katika watakaokunywa katika hayo maji, kwa sababu umebadilisha dini baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Ma yustafadu min alhadith: awalan, تحريم مجاوزة الحد في مدح النبي صلى الله عليه وسلم وإخراجه من دائرة العبودية. وحرام وكupita mipaka katika kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa mtu atamtoa katika boma la kuwa yeye ni mja wa Allah, akampeleka katika sifa ambazo astahiki Allah subhanahu wa ta'ala, lianna dhalika huwa shirku billah, sababu kitendo hicho ndicho kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utamtoa katika boma lile la kuwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukampa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utakuwa umemshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. ثانيا شدة نصحه صلى الله عليه وسلم لأمته, upeo wa kuwapendea kheri na kuwanasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam awapendea kheri umma wake, kwa hivyo akawanasihi na kuwaelekeza na kuwahusia katika hili jambo ili wasije wakatumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا أن الغلو في الصالحين سبب للوقوع في الشرك. Kupituka mipaka kwa watu wema, yani juu ya watu wema, ni sababu inawapelekea watu kuanguka katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kule kupita mipaka katika kuwatukuza watu wema huenda ikampelekea mtu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo mushahad kila mahali, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo tulisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka leo ndivyo ilivyo. Kama kwa mfano kaburi la mtu fulani wanaoitakidi watu ni watu wema, watu waitakidi kuwa hawa ni watu wema, lile kaburi lile wakalijenga, wakalipamba lile kaburi, wakaliweka vitambara, pengine wakalijengea na rumu pia. Utakuta wale juhala wakienda katika sehemu kama ile huwaomba hawa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yote imetokana nini? Na ghulu, kule kutupa mipaka, watu wakakhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoamrisha katika makaburi. Hamwezi kutuambia kuwa sheria hii haikutufundisha namna gani kuweka makaburi yetu. Hakuna chochote katika hii dini kimewachwa. Alhamdulillah, Uislamu umetizama mpaka mambo mengine waweza kuona madogo sana. Hebu nitakupa mfano adabu ambao pengine watu wengi katika sisi hatuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutokamana na kuchukua tende zaidi ya mbili ukiwa wala na wenzako. Antuqarin baina tamratain, yani wewe wala na wenzako, tuseme mko watatu wanne, umetandika tende pale chini, haifai kwako wewe kuchukua zaidi ya tende moja wakati wala moja kisha nyingine moja, ama ubebe tatu hivi kwa pamoja uzitie mdomoni. Ankataza Mtume swalla sallam. Pengine tuweza kuona ni kitu kidogo sana, sio? La, sheria hii pia adabu kama hii haikuachwa. Kwa nini? Katika hikma anayoitaja wanawavyuoni ni kuwa wakati wowote wakiwa watu ni wengi, kisha mmoja akawa achukua zaidi kuliko wale wenzake, kwa umbile la wanadamu watahisi katika nafsi zao kuwa mtu ana tamaa sana, huyu ajifikiria nafsi yake, hafikirii wenzake. Kwa hivyo wewe chukua ile ile moja kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa mpaka kula tende jamani tumfundishwa, itakuja jambo la makaburi, jambo kubwa kama hili. Kula tende, sheria hii imetufundisha namna gani kula tende na wenzetu, adabu ambayo hatuna wengi wetu. Ukija katika vyakula vingine hivyo hivyo, utakuta kuwa yule ambaye ajaribu kufanya haraka haraka katika kula, wale wenzake mwisho wakamchukia yule mtu, mtu gani huyu, akila wala tofauti tu, ajabu ajabu, amiza tu, hajali wenzake. Uislamu ukatufundisha adabu katika kula kwetu, bali mpaka adabu azakumullah za kwenda msalani tumefundishwa kitu gani utasema, namna gani utaingia, utatoka vipi. Kila jambo katika maisha yako Uislamu umekufundisha. Hakuna chochote utakitaja wewe katika maisha yako ambacho Uislamu haukukufundisha adabu zake. Hakuna. Kuanzia kuamka kwako mpaka kulala kwako. Ukiangalia vizuri utakuta kuwa dini imekufundisha kila kitu mpaka ulale. Kwa hivyo dini haikuacha. Je, itakuja kuacha kutufundisha namna gani tuyaweke makaburi yetu? Sasa rudi katika dini yako uangalie Mtume swalla sallama akufundisha vipi katika hili jambo. Sababu hapa watu walipofanya ghulu ndio wakaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, at-tahdhiru min at-tashabbuh bil kuffar. Tutahadharishwa kutokamana na kujifananisha na makafiri. Huku kujifananisha na makafiri kumezua bid'a nyingi sana katika Uislamu, waliyadhu billah. Tizama sasa hivi kuna utetezi wa kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni kesho tarehe 1 Muharram Mwaka 1440. Utetezi mkubwa sana wa makhurafi katika kusherehekea hii siku. Mwanzo kabisa hili jambo halikuwepo kamwe wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Na masahaba walivyoweka mwaka wa Hijria ili kujua zile tarehe, watu wasichanganyikiwe katika tarehe. Umar Khattab radhiallahu anhu alipoweka hii tarehe, hakuna hata siku moja walisherehekea masahaba sikukuu ya kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu. Hakuna hata siku moja. Masahaba wakaondoka. Hili jambo likaja baada ya watu kutizama kuwa tizameni, manasara washerehekea mwaka mpya wao, kwa nini na sisi pia tusherehekee mwaka mpya wetu? Asijue kuwa hicho kitendo anachokifanya ni kujifananisha na manasara kuliko katazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatumbukia katika uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna qaida usuliya ambayo yasema al-aslu fil ashya al-hillu wal-ibaha. Ishikeni vizuri qaida. Al-aslu fil ashya, asli katika vitu hivi, vitu yani kama chakula, mavazi na vinginevyo, asli yake ni halali na ni mubah mtu kula na kuvaa au vitu vyovyote, asli yake ni mubah. Bimaana mtu akishika tufaha hivi akisema mimi nala hii tufaha, we huwezi kumwambia kuwa ile nini ni haramu, kwa sababu asli yake ni halali. Hatta yati ad-dalil, mpaka ije dalili fi tahrim itakayosema kuwa ni haramu. Kama kwa mfano nguruwe, kula nguruwe ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu imekuja dalili ya kuharamisha kula nguruwe. Nafikiri naeleweka nazungumza nini. Hii qaida isikilizeni vizuri, yasema al-aslu fil ashya. Makhurafi huwa wachanganya wale wasiojua. Sema asli katika vitu ni halali na ni mubah, kisha wahalalisha ibada. Ibada qaida yake ni tofauti na ashya, hivi vitu hivi kama nilivyotaja, qaida yake ni tofauti. Ukija katika ibada wasema wanaovyuoni al-aslu fil ibada at-tahrim wat-tawaqquf hatta ya'ti ad-dalil. Asli katika ibada ni haramu kuifanya ile ibada, na haufai kufanya ile ibada mpaka ije dalili ya kukuamrisha ile ibada. Tuchukue mfano salatu dhuhri, sote tufahamu kwa raka ngapi? Tatu, nne, sema raka nne. Salatu dhuhur sote tufahamu kwa raka nne. Kwa mfano aje mtu aseme kuwa mimi naona raha nikiswali swala, wacha mimi nifanye sita, wacha nifanye ya dhuhuri raka sita, itakuwa ni sawa? Kwa nini si sawa? Na al-aslu fil ashya al-hil wal ibaha. Toa dalili wewe sasa, tuambie kwa ifai kuswali raka sita. Tusema al-aslu fil ibada at-tahrim wa tawaqquf. Haram, haijuzu kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Mpaka ije dalili ya kukuhalalishia wewe kufanya kitendo kama hicho. Na aslan dalili imekuja kuwa raka za dhuhuri ni nne. Huwezi wewe kuja kuongeza katika nini? Katika ibada jambo ambalo hakuliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmefahamu hizi kaida mbili? Nasema hivi kwa sababu wengi katika makhurafi leo nimewaona hii ndiyo shubha wanaoitumia kwa wale wasiojielewa. Jana tu si kitambo, kuna mmoja amemtumia mtu shubha kama hii, kanitumia mimi kwa ujumbe kuwa asli katika vitu ni halali na nini. Basi mimi nikamtumia qaida asli katika al-asl fil ashya ni hivi na asl fil ibada ni hivi, hebu jibu hii. Yule jamaa kumjibu tena akakimbia, na mpaka leo na mpaka kiyama hawezi kujibu.
Huwezi kuweka ibada wewe kisha ukatumia kaida ya chakula. Huu ni katika uzuka wa hali ya juu, sallallahu alafia. Yani wewe enda kuleta kipimo kinachowekwa katika chakula kisha ukakiweka kwenye ibada, vitu mbali kabisa, tofauti kabisa. Lakini sio kuwa eti hawajui, yuwajua. Kama mfano hao wajua, lakini ikiwa yule mtu hajielewi basi atamtolea ile shubha kisha akaya mtizame hivi. Lakini lau kama yule mtu ataingamua ile shubha akamwambia la, usawa ni hivi, hana jawabu. Na sio kuwa hana jawabu atarudi nyuma. Hili ni jambo lingine chukua, harudi nyuma, ngumu sana, kwa sababu yeye hakuja pale kutaka elimu, ametaka ushindani. Kwa hivyo anayetaka ushindani akishindwa atakwenda zake, ataenda kutafuta jambo lingine la kuleta ushindani, lakini haki haitaki. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo hili jambo hili ambao ni mfano tumeutoa wa kuwa kuwaiga manasara ni sababu kubwa, na mayahudi kuwaiga ni sababu kubwa iliyozua bid'a nyingi sana. Hata bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallam asili yake yatokamana na kuangalia manasara waliposherehekea mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, na wao pia wakasema na sisi pia kwa nini tusimsherehekee mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Lakini jamani, ndivyo alivyotufundisha Mtume sallam? La wallah, turudini tumwangalie mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi. Hatuwezi kuwa bora zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo lau kama lingelikuwa ni kheri, wallahi angetutangulia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na tukikataza jamani, sio kuwa tumchukia mtume sallallahu alaihi wasallam, la, bali tumpenda kuliko nafsi zetu na mali zetu na watoto wetu. Lakini hakutuamrisha. Lau kama angelituamrisha tungelikuwa mbele kabisa katika kuamrisha hili jambo, lakini hajaamrisha mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vipi anayemuiga mtume sallallahu alayhi wasallam umwambie wewe humpendi mtume sallallahu alayhi wasallam? Si kweli. Wallahu almusta'an. Almuhim, ghulu kwa watu wema imepelekea wengi katika watu kuingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujichunge na jambo hilo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.